Mimi leo kwa kweli sina maneno mengi sana, ni shukrani tu ndo nimeelemewa nazo. Wakati tunawaza namna gani ya kuanza kuyabadilisha haya magari, walianza watu kusema maneno ya kejeli, kweli huyu kijana amechanganyikiwa, hivyo ana akili timamu kweli? Kila mmoja aliweza kusema maneno ya kwake, lakini nilivyomshirikisha ambaye sasa ni IGP Simon Sirro, akaniambia, kamanda, hili linawezekana, wazo lako naliona kama lina maana, hebu ona namna gani tunaweza kulifanyia kazi. Akanitia moyo, nikawatafuta wakina Mkondia wale, wakasema bana, inawezekana mkuu, sisi magari tunayo lakini amechoka. Mwisho wa siku nikaingia kwenye mitandao nikatafuta tafuta kwenye website, nikaja kugundua katika mkoa wa Kilimanjaro tunao gereji moja kubwa na ya kisasa RSA ambayo ina uwezo wa kufanya hayo magari. Nikawatafuta hao wadau, nikaongea nao, mwishowe wakakubali, wakasema basi sisi tutakuunga mkono, na wakakubali kunisaidia kuboresha magari 56. Gari ambayo Mheshimiwa Ngwila unayaona leo, ambayo yalikuja yamebebwa kwenye malori ya jeshi, leo hii yanapendeza na kumeremeta na tarudi Dar es Salaam yakiwa yanatembea yenyewe. Hakuna hata senti moja ya serikali iliyotumika kwenye huu mradi. Kwa kweli naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa RSA kwa kazi kubwa nzuri na ya namna yake walioifanya katika kuboresha huduma na hasa kwenye magari yetu ya Jeshi la Polisi mkoa wa Dar es Salaam. Hii ndio ilikuwa ni ndoto yetu na ni ndoto ya Jeshi la Polisi mkoa wa Dar es Salaam kuona ya kwamba wananchi wanapata huduma inayostahili.